13 na mstari ule wa 25. Kumbuka tuko kwenye series ya somo linaloitwa silaha. Silaha za ushindi, silaha za kiroho, silaha za Mungu. Ndio tunajifunza, na siku hii ni siku ya 5 katika mfululizo wetu. Na mstari ule wa 25 kitabu cha Mathayo 13 inasema, lakini watu walipolala akaja adui, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Hebu sema watu walipolala. Ni hatari sana watu kulala wakati adui yupo nje anasubiri tu afanye mambo yake. Hata kwenye maisha ya kawaida, kama mtu ni mwizi, anajua majira gani ndio anaweza kuja kuvunja au kuiba kwako. Hawezi kuja saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, labda huyo ni kibaka tu mdogo mdogo, lakini kuna majira anajua hapa watu ndio wanakoroma. Watu walipolala adui ndio akaja, afu akafanya kituko, akaingiza magugu, akapanda magugu watu wakiwa wamelala, alafu akaondoka zake. Kwa hiyo ukishapanda kitu ndani umefunika, kesho asubuhi mkiamka hamwezi kujua kama kuna kitu kimepandwa. Kwa hiyo unapokuwa umelala, sasa hii ni kiroho, unapokuwa umelala kiroho, haupo active, haupo sensitive, haujui kinachoendelea. Adui anaweza akapanda chochote kwenye maisha yako na usijue, ukaja kushtukia baadaye wakati kitu kimeshakuwa. Ndio unaanza kuona mbona ndoa yangu inasumbua, mbona vijana wangu, watoto wangu wako hivi, mbona biashara yangu imekuwa hivi, mbona afya yangu imeanza kuwa mgogoro. Kuna kipindi pengine ulilala, adui akapanda magugu. Lakini siku ya leo wakati tunaendelea kuhitimisha somo letu, sio kwamba limeisha, lakini kwa siku hizi 5 tunahitimishia leo, tutainuliwa kwenye usingizi ili tuweze kuwa active, adui asipande magugu kamwe katika maisha yetu. Sema amen. Na kama alikwisha kupanda, Bwana atatupa akili jinsi ya kudili na hayo magugu. Kuna mwanamke mwingine tena aliwahi kulala usiku akiwa na katoto kake. Alipolala akabadilishiwa, akashomolewa mtoto wake mzima, akapewa mtoto maiti. Kwa sababu alifanya nini? Alikoroma. Kuna hatari ya kulala. Wakati mwingine wanafunzi wa Yesu walipopanda kwenye bustani ya Getsemane, Yesu yuko active, antena zake zinafanya kazi, anangurumisha, anangurumisha, wanafunzi wakalala. Yohana, Petro pamoja na Yakobo, watatu ambao wamewavuta, ndio hao pengine ndio walikuwa wanafunzi wake anawategemea, lakini bado wakalala. Walivyolala hawakuwa na nguvu ya kuface kitu kilipokuja, kwa sababu wakati Yuda anakuja pamoja na maaskari na watu wengi kwa ajili ya kumkamata Yesu, jinsi Yesu alivyorespondi kwenye lile jambo ni tofauti na hao waliokuwa wamelala. Wengine wakatumia mapanga ya kimwili wakachinja watu masikio, wengine ndio wakakimbia, lakini Yesu alibaki pale kwa sababu yeye hakulala katika maisha yake ya rohoni. Mwambie mwenzako usilale. Usilale kiroho. Yes, kwa sababu kuna hatari ya mtu kulala kiroho. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kivita, mambo ya kupigana, mambo ya hii inaitwa kushindana, haupaswi kulala. Haupaswi kulala. Hata sisi kwenye mambo yetu ya kijeshi tunajua kwamba kuna majira ambapo pengine mtu amepambana mchana mzima, amechoka, wale wakati wanalala tu ndio mnafanya sasa ambush. Kwa sababu watu wakilala wanapoteza umakini, wanapoteza ufahamu, wanakuwa katika hali ya weak, wanakuwa very fragile. Kwa hiyo usilale kiroho, siku zote uwe active rohoni. Hata kama umri umesogea, wewe una miaka 80 uko 90, bado roho yako iwe active. Hakuna kusema sasa sina nguvu tena, kwa hata siwezi tena kuomba. Endelea kuwa active kiroho, kwa sababu hujui wakati gani adui atakuja kupanda magugu. Kwa hiyo ukiwa uko macho, hawezi kupanda magugu. Atakuona uko pale unaangalia, hawezi kuingilia kwenye mambo yako kienyeji, kwa sababu uko active. Haleluya. Sasa twende kwenye kitabu chetu kile cha Waefeso mlango wa 6. Tutaanzia ule mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 20. Tutasoma mistari yote ya kile kifungo, ili hata kama ambaye ukuwepo katika series hii itatusaidia siku ya leo kupata mambo ya muhimu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Waefeso 6 kuanzia 10. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga Hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho Mtakatifu, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Na Mungu ayabariki maneno yake. Wote tuseme amen. Kwa ajili ya muda hatutaweza tena kupitia kwa kina mambo ambayo tumejifunza hapo kabla. Lakini misisitizo ambayo ningependa ni itoe mapema tu ni kwamba haitakuwa na maana mtu ujifunze habari ya silaha za rohoni au silaha za Mungu, alafu zibaki kuwa tu ni nadharia wakati maisha yanaendelea ya kimapambano. Ni kama vile wewe umeenda huko sio JKT, wamekufundisha JW, umefundishwa kutumia silaha, unatoka halafu wakati wa vita hukumbuki hata tena kutumia silaha kwa sababu uliacha masomo darasani. Hapana. Tunajifunza silaha kwa sababu viko vita, kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu. Kwa hiyo kitu kitakuwa kinaendelea mara kwa mara. Kwa hiyo tunajifunza vitu ambavyo vitusaidie tuweze kuvitumia katika maisha yetu ya kila siku. Ni sawa na wewe unapoenda darasa la udereva, tunatarajia tu baada ya kumaliza ile darasa uingie sasa kuweza kuendesha, sio uweke hizo notes pembeni. Unajifunza, una practice ili uweze kuingia barabarani. Sio ili uweze kuweka cheti ukutani uangalie kwamba nijifunza udereva alafu uweze tena kuendesha. Hapana. Tunajifunza habari za kutumia silaha ili maisha yetu yaendelee kuwa ya ushindi siku zote, kwa kuwa tunajua jinsi ya kufanya wajibu wetu. Silaha ya kwanza ambayo tuliiangalia ni silaha ambayo Paulo mtume anasema kujifunga kweli kiunoni. Na hii ni lugha tu ya niseme ni nahau, akichukulia mfano wa askari wa Kirumi jinsi ambavyo anakuwa amejivalisha mavazi maalum ya kivita. Na tafsiri yake ni nini kufunga kweli kiunoni? Tuliona kwamba kufunga kweli kiunoni maana yake ni kuenenda katika kweli, ni kuishi maisha ya kweli, ni kuwa mtii wa neno, mtii wa kweli, mtii wa neno la Mungu. Jinsi Mungu anavyotaka uishi, ukifanya hivyo ndio inakuwa kama vile umejifunga kweli kiunoni. Hayo maisha ya utii wa neno la Mungu ndiyo yanakusababisha wewe uweze kuwa mshindi katika vita ulionao ya kiroho. Kwa sababu unapotii maelekezo ya Mungu unakuwa uko salama, umejikinga na uharibifu wa aina yote. Lakini ukiacha kutii maelekezo ya Mungu ukatii maelekezo mengine, maana yake unakuwa umejiingiza kwenye uharibifu. Unaweza kumuona Adamu alivyoyatii maelekezo ya yule nyoka, akaondolewa, ndo akapigwa hapo. Lakini angeendelea kutii maelekezo ya Mungu alivyomwambia usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, angekuwa salama. Tunamwona hata Yesu alipojaribiwa wakati wake aliendelea kutii maelekezo ya baba yake, akasema mtu hataishi kwa kinywa, hataishi kwa mkate tu, bali kwa yale yote maneno ya Mungu yatokayo katika kinywa chake. Ukiyaishi hayo upo salama. Kwa mfumo wa maisha ya utii wa neno la Mungu, huo mfumo wa maisha wa kila siku unakuwa kwako ni silaha dhidi ya giza. Hiyo lifestyle ya kutii neno la Mungu, kutii kweli, kuishi kweli, yenyewe inabadilika kuwa Si tu kukutakasa kama kweli inavyokutakasa, lakini kwa habari ya kivita inakuwa kwako ni silaha, upo salama, huwezi kuumizwa. Haleluya. Namba 2 tuliangalia silaha ambayo ilitajwa hapa, anasema ni kuvaa dirii ya haki kifuani. Dirii ni kitu kama wanasema body armor, au sasa hivi tungesema bullet proof, lakini maaskari walikuwa wanavaa vitu fulani kwenye kifua chao kwa ajili ya kuzuia mashambulizi, whether ni ya upanga, ya mkuki, ya mshale, kwenye maeneo ambayo yana sensitive organs, moyo, mapafu, maini, kuhakikisha vitu viko salama. Sasa nini maana ya hii kuvaa dirii ya haki kifuani? Tulisema kwamba hii ni kuikubali haki ya Mungu ndani yako. Maana yake ni kujiona kama Mungu anavyokuona. Maana yake ni kukubali kwamba mimi nimelikwisha kusamehewa na sihesabiwi hatia yoyote, hakuna hukumu yoyote juu ya maisha yangu. Mungu kwangu ni Baba, ninayo access ya kumuingilia, kusema naye, kumsikiliza kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umejiaminisha kwamba ninayo haki niliyoipata kwa kupitia kumwamini tu Yesu Kristo, basi unayo confidence ya kufanya mambo pasipo kuhukumiwa tena. Kwa adui akileta mshale wa mawazo kwamba wewe huwezi, wewe bado hujasamehewa, wewe bado uko hivi, una ujasiri kwamba hapana, nilikwisha kusamehewa na nimesafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Ibrania anasema kwa ujasiri tukisogelee kiti cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoikubali hii kazi ya wokovu kwamba nimepokea haki ya Mungu kwa kumwamini tu Yesu, nimesamehewa mambo yangu yote, na sasa hivi mimi na yeye tupo kitu kimoja. Hakuna ugomvi kati yangu mimi na Mungu. Tayari nimepatanishwa, niko vizuri na yeye, mimi ni mtoto nipendwaye. Inakupa ujasiri katika mambo ya vita. Haleluya. Silaha ya tatu ambayo tuliangalia ni kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Nikasema hii maana yake ni kuwa tayari kuipeleka injili ya Kristo. Msisitizo hapo ni utayari. Wengi hapa tunazo injili lakini hatuna utayari, hatuna wepesi, hatuna ile readiness, utayari wa kuhakikisha kwamba mtu mwingine naye anapata injili, mpaka labda tusukumwe, mpaka tuhamasishwe, mpaka labda tutishiwe, mpaka natakiwa tuwe tayari wakati wowote, kama vile Filipo alipokuwa tayari kulihubiri neno la Mungu Samaria, kulihubiri neno la Mungu akachomolewa kwenye uamsho mkubwa sana Samaria, akapelekwa kwenye jangwa kukutana tu na mtu mmoja, nikasema yule Mwethiopia. Na alipokuwa pale Mungu akamwambia kalisogelee hilo gari hapo. Akalisogelea, akaanza kuzungumza na huyo toashi. Kwa hiyo wewe unapokuwa kwenye maisha yako ya kila siku, lazima utumie, uzione fursa za kumsema Yesu popote, fursa uweze kuzitambua. Hapa niko labda na abiria mwenzangu kwenye gari, hapa nipo sijui labda na bodaboda, si ananitoa Kawe ananipeleka uwanja wa Taifa, au ananipeleka sijui Mbagala, tuna karibu nusu saa nzima tu tunaanza kuzungumza. Na tutaanza kuzungumza maisha ya kawaida, alafu naanza kuyabadilisha hayo mambo ya kawaida tu ya biashara yake mpaka nimuingize Yesu Kristo. Kama Yesu alivyobadilisha habari ya maji wakati anaongea na yule mwanamke Msamaria, mpaka hayo maji ya kawaida yakaja kuwa maji ya uzima, mpaka mwanamke akamkubali yeye, mpaka mwanamke akawa mhubiri, akaenda kuleta watu kwa ajili ya kuanzisha crusade pale. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na huo utayari. Biblia inasema ni nini? Ni kama angalia miguu mizuri ya watu waletao habari njema. Kwa hiyo wewe unapoishika injili ya Kristo na kuipeleka kwa mtu mwingine, si tu unakuwa umeokoa maisha ya watu kuleta kwa Kristo, kweli unakuwa umerejesha mateka. Kwa hiyo kivita ni kwamba umerejesha mateka, watu walikuwa wametekwa, wewe sasa umewarejesha. Lakini kwako hiyo inakuwa ni silaha kukulinda na uharibifu wa aina yoyote. Ndio maana Baba Apostle anatusisitizia sana hii kitu ya harvest, kwamba tutapoanza kukazana kila mtu binafsi kuleta watu kwa Kristo, maisha yetu yatabadilishwa sana, kwa sababu tutakuwa tumeuathiri vibaya ulimwengu wa giza, na yale mambo ya nuru yatakuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo utaanza kuona mpaka sasa tunapozungumza hii silaha ni vitu kama vya lifestyle, ni kitu cha kila siku, sio cha kusubiri siku moja ndio nifanye. Ni mwendelezo, ni mwendelezo. Hiyo ilikuwa ni silaha ya tatu tuliangalia sana kwa kina katika siku zilizotangulia. Jambo lingine ambalo tuliangalia inasema ngao ya imani. Anasema zaidi ya yote, yani katika vyote hapo anasisitiza kwamba lazima pawepo na maisha ya kiimani. Maisha ya kiimani, maisha ya kumtegemea Mungu kama tunavyofundishwa hapa, Kwa 100%. Maisha ya kukubaliana na kile kitu ambacho Mungu anasema na wewe mara kwa mara, ukikubali hivyo hivyo kama kilivyo, ni kuwa na hakika ya mambo ambayo pia na wewe unayatarajia, hata kama kwa kipindi hicho huyaoni kwa macho. Lakini umeyakubali, unayo hiyo conviction kwamba hiki kitu ndivyo kilivyo, hiki kitu kitakuwepo, hiki kitu kimefanyika, haya mambo yamekwisha kutokea, ninayo hiyo assurance, huo uhakika uko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo adui akiwa analeta mshale wake, anasema anarushaga mishale yenye moto. Sio mishale tu ya kawaida, ina moto. Kwa hiyo ukikuchoma bado tena unakuteketeza. Kwa hiyo unapokuwa na imani, unapokuwa na hakika kwamba ndivyo Mungu amenifanya hivi, ndivyo Mungu ameniambia jambo hili, akileta mshale wake wa mawazo fulani, cha wewe hauwezi, unasema mimi naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umesikia sio kuna kimgongo fulani, sio kiuno kinaanza kuuma, ndio nakwambia sasa ndio ulemavu umekuanzia hivyo. Anasema no, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Imetokea hali fulani ambayo unaona kama vile unataka kupoteza maisha, unasema no, sitakufa bali nitaishi nami nitatangaza matendo ya Mungu aliye hai. Kwa imani inakuwa inalinda hayo nini? Hayo mashambulizi hasa yanakuja kwa kupitia mawazo. Whether mtu anasema na wewe, tulisema hapa milango ya ambayo adui pia anaitumia ni kama ile ile milango ya fahamu ya kawaida. Unachokiona kinaweza kikaathiri imani yako, au unachokisikia watu wanakuambia. Unaweza tu unaangalia taarifa habari yanayozungumzwa yakakukatisha tamaa, kama ilivyokuwa issue ya COVID. Ilivyokuwa vinazungumzwa tunavisikiliza mpaka tukaanza kuwa watu wakaanza kuwa na hofu na lijitu ambalo haliexist kwa namna ambayo vilikuwa linatangazwa. Lakini nakumbuka kipindi kile mafundisho yalivyokuwa yanatolewa hapa ya ujasiri, ya kujijua kwamba hapana, sisi ni zaidi ya COVID. Ndipo hapo tukawa ndio ngao ya imani ya kuzuia hiyo mishale ya kutuogopesha mambo yasiyokuwa na maana. Kwa vivyo hivyo unatakiwa umwamini Mungu kwa 100% katika kile ambacho anasema na maisha yako. Kwa sababu adui huwa anarushaga mishale. Kama Mungu anasema tuwe na imani ni kama ngao, maana yake anajua itarushwa. Kwa hiyo usipokuwa na imani inachoma na inaanza kuunguza. Kwa hiyo baadaye unaanza kuona sasa mambo hayawezekani tena. Kama ni ugonjwa lilianza taratibu, limeanza kuwa likubwa, sasa tena hata kutibika limekuwa ligumu. Inabidi sasa Wakristo wengine tukusanyike sasa tuanze kukusaidia. Lakini ungeanza kushughulika ukiwa mwenyewe huko ulipo nyumbani, kazini, uanze kushughulika. Haleluya. Hiyo ni silaha nyingine. Tena hii ni silaha sasa ya nini? Ya kujilinda. Jambo lingine ambayo tuliangalia ni kitu kinachoitwa chapeo ya wokovu au kofia au helmet ya wokovu. Kwa hiyo hata wewe ukitazama watu wanaoonyesha mapikipiki hapa au askari, unaona kwamba wamevaa makofia fulani, ni kwa ajili ya kuziba na kuzuia maangamivu au attacks zozote zinazoendelea kwenye ufahamu au kwenye kichwa chao. Kwa hiyo hii wokovu unaozungumzwa hapa sio ule wokovu wa roho, huu ni wokovu wa kwenye akili yako. Maana yake ni kufanywa upya akili. Kwa mtu unapokuwa umempokea Kristo, kwa sababu hawa ni Waefeso walikuwa wanaandikiwa hapa, ni watu wamemwamini Kristo. Ukisoma kuanzia mlango wa kwanza utaona kabisa jinsi Paulo alivyokuwa anawasifia. Kwa hiyo anaposema sasa kupokea chepeo ya wokovu, maana yake ni kuhakikisha sasa ule wokovu ambao nimeuamini katika roho nao unafanya kazi kwenye akili yangu, kwenye nafsi yangu. Nijikubali hivyo ambavyo Yesu amekisema. Nianze kuwa na mtazamo tofauti kabisa. Hayo mambo ambayo amesema juu ya maisha yangu, na mimi nianze akili yangu ya kubali vivyo hivyo. Na tukajifunza hapa kwamba ili akili ifanywe upya lazima kitu uwe umekubali sawa moyoni, uwe unakitafakari sahihi, uwe pia unakisema vivyo, lakini uwe unakipractice mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, basi unabadilishwa kufanana na hicho kitu. Ndio maana tunasema hapa inapokuwa labda hata habari ya kuombea, hujai kuombea mtu, lakini Yesu amesema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anza kujizoesha, anza kujizoesha, anza kujizoesha mpaka akili yako itaanza kujua, hata mimi nikiweka mkono juu ya mgonjwa naweza kupata afya. Usifikiri tu itakuwa siku moja umekaa hivyo afu ikatokea kama zali tu ukaanza na wewe kuanza lazima uanzie mahali. Ujizoeshe kufanya kitu. Hata hii kuomba. Sio wote tuliokoka afu tukaanza kuomba tu haraka, sijui mlisali moja masaa mawili, hamna. Kila mmoja alianza dakika 5 ni kubwa, akaongeza dakika 10, baadaye inakuwa sasa kitu unakienjoy kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo akili inabadilishwa, inaanza kuona maombi ni kitu kitamu, kusoma neno ni kitu kitamu. Kwa hiyo lazima uizoeshe akili yako.
Kwa akili yako inapokuwa imefanywa upya, inakuwa ni msaada mkubwa katika swala zima la kivita. Ukitazama aliyoko katika ulimwengu unamuona huyu ni mdogo kwa sababu aliyoko ndani yangu ni mkubwa kuliko aliyoko nje, kwa sababu akili yako imeshafanywa upya. Haitazami tena kama mwanzoni kwamba ukiona kitu fulani unaliogopa. Aliyeko ndani yangu ni mkubwa. Kama vile Daudi alipomtazama Goliathi akasema, huyu asiyetahiriwa ndio anawachanganya kiasi hichi, wakati jeshi kubwa na huyo Sauli ambaye ndio mfalme, big man, amekimbia siku 40, hakuna mtu ameinua kichwa. Lakini akaja kijana mdogo ambaye tulikuwa tunaomba maombi hapa kwamba Mungu tufundishe kupigana vita. Mojawapo ya kufundishwa ni kubadilika nini? Kubadilika ufahamu wako. Na hii kwenye mambo ya vita haijalishi wingi wa watu. Ndio maana hata ukifuatilia tu historia za hapa duniani, kuna mataifa yalikuwa makubwa, kataifa kadogo, lakini hilo taifa dogo linaweza likapiga taifa kubwa. Haijalishi ukubwa wa kitu, inajalisha wewe uliyeko hapo unajionaje? Unajionaje? Silaha nyingine ambayo tuliangalia jana inasema ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Jana Bwana alitupa nafasi sana ya kupitia hiki kitu, upanga wa Roho. Upanga wa Roho. Kwa hiyo neno la Mungu, toka tulianza kusema kuishi kweli ya Mungu ni neno la Mungu hilo. Haki ya Mungu ni neno la Mungu, umeliamini. Injili ni neno la Mungu bado. Hiyo ya habari ya akili yako ni neno la Mungu la kubadilisha. Lakini hii ya upanga wa Roho ni neno la Mungu kwenye dimension tofauti. Ni neno la Mungu katika kulitamka. Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana anasema kinywani mwake pakao panatoka upanga. Alikuwa anamwongelea Kristo Yesu wakati Nabii Yohana anafunuliwa juu ya Yesu. Upanga anamaanisha hapa ni yale matamko. Neno la Mungu unapoliachilia kinywani mwako linakuwa ni upanga kivita. Kivita. Kwa hiyo unaposema ninaharibu, hiyo neno ninaharibu kwa sababu umesema kutokea kwenye kumwamini Kristo sawa sawa neno lako. Hilo neno ninaharibu linaenda kweli kuharibu. Tukasema hapa kwamba ukimwangalia Yeremia utaona kwamba katika Yeremia mlango wa kwanza Mungu anamwambia nimegusa kinywa chako. Tena anasema nimegusa kinywa chako. Akaweka mkono katika kinywa changu hapo akaniambia kwa kupitia kinywa chako utapanda, utang'oa, utajenga, utaharibu. Kwa kupitia tu kinywa chako. Sasa ukimwangalia Yeremia ni wakati gani alienda labda kupigana vita kama Daudi? Hakuwahi kufanya hivyo. Yeremia tu alikuwa anatoa matamko. Itakuwa hivi kama nabii anatoa tu, hayo anayoyazungumza kwa kinywa ndio yalikuwa yanaharibu na upande mwingine anajenga. Ndio anang'oa, anapanda. Kwa sisi wa Kristo lazima tuwe wepesi, kwa sababu hiyo ndio silaha inahusika kwenye kufanya nini? Kwenye kuattack, sio tu kwenye kujilinda, inashughulika na kushambulia. Haleluya. Kwa hiyo hata unapokuwa sasa, tutaingia kwenye kipengele cha leo kwenye habari ya maombi. Maombi yanakuwa na nguvu kwa sababu unayasema kutoka kwenye neno la Mungu. Kuna wakati tu mtu unaweza kuwa unaliamini neno la Mungu kimoyomoyo, lakini Mungu anataka sisi lisiwe tu kimoyomoyo, lazima ulitamke. Ndio maana hata wokovu unapokea kupitia nini? Kwenye kukiri. Haleluya. Zamani sana wakati kanisa lilikuwa la makuti, mlango ulikuwa unaingilia kwa geti hapa alafu unaingilia kwa upande huu. Sasa kuna siku paliwahi kutokea, kuna mtu aliingiza gari akamgonga mlinzi mmoja. Nadhani Yohana atamkumbuka. Kuna mlinzi fulani alikuwa Mmasai. Leonard alikuwa anaingiza gari, kwa bahati mbaya tu yule mlinzi akakata anafungua geti akamgonga, akadondoka chini. Vibaya sana. Kwa sisi tulikuwa tuko na watu kadhaa tuna discuss mambo fulani, tulivyoona lile jambo limetokea tukamkimbilia yule mlinzi pale. Wakati tunamuinua, jambo la kwanza tu kufanya ni kuanza kutamka uzima juu ya mifupa yake. Uwe mzima, bila yeye kutuambia kwamba nimevunjika, sijavunjika. Tunaachilia maneno ya kumtengeneza hapo hapo. Uwe mzima, tunarejesha, lelelele, ye. Maneno ya kutamka. Baada ya hapo, of course tulimchukua tukampeleka hospitalini, hakuwa amevunjika. Of course alikuwa amejisikia maumivu fulani kwa sababu amegongwa, lakini hakuvunjika. Kwa hiyo wewe umetokea sio unasikia kuna kitu kimekubana hapa. Usiseme sasa hii ni nini? Achilia upanga. Goti, uwe mzima. Achilia upanga hapo hapo, usizubae. Yaani ukiwa kwenye hiyo hali hapo, unatakiwa hapo hapo uliachilie neno. Usizubae. Kwa sababu ndio upanga wako unaoshughulika kuattack kazi ya giza. Na unapokuwa uko vizuri kwenye hili jambo, Kwambia utaishi maisha salama. Haleluya. Sasa kwa siku ya leo naomba tuangalie kipengele kinachofuata. Kinaanzia ule mstari wa 18. Inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa sala zote. Sasa utaona mtiririko mkubwa wa zile silaha umeanza mbali, lakini mwishoni huku anakuja kuweka kama hitimisho na swala la maombi. Lakini mara nyingi sisi tunafanya kinyume. Tunafikiri kwamba maombi ndio maisha, lifestyle iwe mbali, ila maombi ndio tukazane nayo. Kumbe Paulo anatufundisha kwamba lifestyle ina msaada mkubwa pale utapoanza kuomba sasa. Kwa maombi yako yanakuwa na nguvu kama yanakuwa backup na nini? Na lifestyle. Kama wewe ni mtii wa neno, wewe unaishi kweli ya Mungu, wewe unaleta watu kwa Kristo, wewe umeamini kazi ya wokovu moyoni mwako na kujiona niko vizuri na Mungu, una confidence, imani kwako ipo. Unapoinua sala zako sasa zina nguvu. Kwa nini mwingine anasema kwa jina la Yesu pepo toka, linatoka? Mwingine anasema kwa jina la Yesu pepo toka, halitoki. Wakati wote tumetumia jina moja. Mimi sijasema jina fulani labda la Yesu yenye U2, E3. Yesu ile ile. Kwa jina la Yesu huyu mtu anakuwa mzima, mwingine kwa jina la Yesu huyu mtu awe mzima. What's the difference? Maana yake kuna mmoja wapo hapo ana nguvu inayobeka hapo hicho anachokisema. Na hiyo nguvu inatokana nini? Na kuna lifestyle alionayo huyu, ndiyo maana maneno yake yanakuwa na nguvu. Ndiyo maana maombi yake yanakuwa na nguvu. Kwa hiyo Paulo anatuambia hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo lazima mimi kabla ya kuanza kusema ninashambulia vitu fulani, niwe nimejijenga vizuri na huu upande wangu wa ufalme. Ndio maana mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kabla ya kuingia kwenye mambo ya silaha akasema hakikisheni kwanza mko vizuri kwenye kambi yenu, mko vizuri kwenye jeshi lenu, mnalielewa vizuri taratibu zake, hamjapinga maelekezo yake. Unajua nafasi ya Kristo ndani yako, na wewe unaijua nafasi yako ndani ya Kristo, kwamba ni kitu kimoja. Uwe hodari katika hiyo understanding, katika uwezo wake na katika nguvu zake na katika Bwana. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza, una lifestyle nzuri sawa sawa na Mungu, pale unaposimama katika maombi kusema mambo yanakuwa na matokeo. Sasa hapa anasema hivi, Baba ametufundishaga sana hiki kipengele, amesema maombi hapa sio silaha kama silaha, ila maombi ni kibebeo cha silaha. Kama kwa watu wanaoandika, naomba tena uandike. Kama hauna sehemu ya kuandika, basi lisikilize tena vizuri hivi. Anasema maombi sio silaha, ila maombi ni kibebeo cha silaha. Maombi yanatumika kama kitu kinachoweza kuziachilia sasa zile silaha zako zifanye kazi kwa nguvu. Kwa hiyo silaha ndio hizo tulikuwa tunazisema hapo, ila sasa kuzifanya ziwe operational, zianze kufanya kazi, lazima wewe Mkristo na mimi Mkristo tuweze kuwa vizuri na nguvu katika eneo hili la maombi. Tusiwe walegevu, kwa sababu unaweza kuwa na silaha alafu huitumii kutoa risasi, unakuwa tu umeishika. Wewe kweli una helmet ya wokovu, una nini, una silaha zako zote, lakini ili ziweze sasa kuwa na nguvu ya kufanya kazi, uachilie sasa mashambulizi ya jinsi hiyo, lazima uwe unaomba. Anasema kwa sala zote. Emsema kwa sala zote. Kwa kila aina ya maombi, kila aina ya maombi inatakiwa iwepo hapo. Kwa mtu yeyote ambaye anasimama kama askari wa Kristo kwenye vita vya kiroho, lazima awe mjuzi katika swala zima la maombi. Niwe mjuzi, hiyo taaluma niisimamie kweli kweli. Na maombi pamoja na kufundishwa labda kwa hapa unapofundishwa ifanye hivi, lakini maombi sehemu kubwa yamebaki kwenye wewe mwenyewe unapoyafanya. Ni kama vile kuogelea, unasema mimi nimeenda kujifunza kuogelea. Unafika pale na kuonyesha, haya utafanya mikono hivi, utasukuma sukuma maji hivi, ili uweze kuelewa utafanya hivi. Mwisho wa siku unatakiwa ujitupe kwenye maji uanze kufanya hivyo vitu. Kwa ili uweze kuwa mzuri kwenye maombi, Mbali na kujifunza neno, mbali na kulitafakari, lazima uanze wewe pia kuomba. Ujijengee maisha na discipline, maana maombi yanahitaji pia discipline. Unavyotengeneza hiyo discipline, baadaye kuna neema huwa inaachiliwa ya kuomba sasa kwa wepesi. Haianzagi kwa wepesi. Labda kwa nyie, mimi haikuanza kwa wepesi, lakini lazima kwanza uanze kujisukuma. La kama ni gari linaanza taratibu, nijisukume, nijisukume kidogo, nijisukume kidogo, nijisukume kidogo. Ile discipline ya kila wakati, kuna wakati sasa Mungu anaachilia neema, inakuwa sasa kwangu nyepesi. Haiwi tena kitu kwamba ni kigumu. Haiwi kigumu tena, inakuwa kitu ni chepesi na kifurahia sasa. Lakini lazima uifanye kwamba hii sasa ni sehemu yangu ya mimi kujijenga kama Mkristo. Ni sio yule Mkristo anayesubiri kuombewa. Kwamba nikiwa na jambo lazima paka niombewe. Nikiwa na jambo niwe Mkristo ambaye mimi naweza kujisimamia mwenyewe. Yaani tukikuchukua wewe hapa tukakupeleka kwenye jangwa la Kalahari mwezi mmoja, bado utamuishi Mungu. Tukikuchukua hapa tukakupeleka Los Angeles, sijui California, mahali kuna mambo mengi, bado unaweza kumuishi Mungu kwa sababu umeshatengeneza infrastructure, miundombinu ya kumuishi Mungu pasipo mpaka utegemezi wa watu fulani. Watu sasa waje kukujengea zaidi katika kile ulichokuwa nacho. Haleluya. Sio ile kusema mimi nitalala wengine wataniombea. Hii vita kila mtu lazima ajue kupambana, kwa sababu wewe unapokuwa mzuri kwenye eneo lako kiroho katika vita unatulinda na sisi. Ndivyo ilivyo hata katika mambo ya kivita. Mnaenda kuvamia sehemu fulani, kuna watu wanaangalia upande huu, kuna wengine wanaangalia upande huu, kuna wengine wanaangalia upande huu, kuna vingine vinaangalia kutokea juu, kuna wengine wanaangalia kutokea majini. Kwa hiyo wale wanaoangalia kutokea majini, kama hawatafanya wajibu wao vizuri, tutashambuliwa kutokea majini. Sisi wengine labda tunashambulia kutokea kwenye anga, wengine labda kutokea kwenye nchi kavu. Kwa kila mmoja lazima asimame kwenye eneo lake. Kwa sisi kama mwili wa Kristo tunategemeana kwenye hii vita. Kwa hiyo wewe ukilala, ndio hiyo sasa jamaa anakuja kupanda magugu kupitia mlango wako. Lakini ukiwa uko makini kwenye geti lako, ukiwa uko makini kwenye eneo ambalo Bwana amekuitia, then kama mwili wa Kristo tunakuwa tuko salama. Kwa hiyo kuna individual life, yani maisha binafsi ya maombi, na kuna maisha kama corporate. Sisi kama kanisa kwa umoja wetu lazima pia tuwe ni kanisa la waombaji, tunaweza kuomba. Mimi natamani tufikie mahali ambapo hatutakuwa tunahamasishwa kuomba. Yaani inaweza kusema tu ombi linasemwa tutaombea kitu hichi na hichi. Mziki haupigwi, hakuna watu wanaomba hapa kwa sauti, watu wenyewe huku wanafanya nini? Wanaomba. Tukifika hapo kwa kweli tunajua sasa tumekuwa vya kutosha. Haleluya. Wewe unataka kuniambia baba Apostle anahamasishwa na vitu fulani ndio aombe? Hapana. Hivi vitu vinasaidia, lakini lazima ufike kwa mahali ambapo unajua kuna wakati havitakuwepo. Wewe let's say unaishi labda mmeenda kwenye jukumu fulani ambao mko watu wengi mnaishi pamoja, huwezi kufanya kuvitumia hivi infrastructure ambazo tunazitumia za maombi hapa. Unatakiwa wewe mwenyewe kuweza kutengeneza nguvu, uwepo wa Mungu udhirike wewe ukiwa mwenyewe. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Maana kuna wengine tunategemea yani uwepo wa Mungu mpaka tukutane nao kanisani. Huu ni wa corporate, huu ni wa jumuiya. Mimi kwenye maombi yangu binafsi lazima nijijenge kwa namna ambapo ninaweza nikamuexperience Mungu binafsi. Nikiwa kwenye maombi yangu naweza kuomba Mungu akanitembelea, nikakutana na garagara, ninalia, ninapokea ujumbe, ninapokea mafunuo, mimi kwenye maisha yangu binafsi huko. Kwa hiyo ninapokuja hapa kanisani katika ushirika pamoja na Wakristo wengine, nina boost kile ambacho nimekizalisha nikiwa kwenye maisha ya sirini. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa jinsi hiyo, sasa hata kwenye vita vya kiroho vinapotokea, unapokuwa kwenye jambo fulani, wewe unaweza kushughulika kwa sababu unaisikia sauti ya mchungaji wako. Haleluya. Ndio ataanza kufundisha aina mbalimbali za maombi. Ndio maana nasema kwa sala zote hizi ni diversities of prayers, namna mbalimbali. Utajua hii inatakiwa tu ni si, hii inatakiwa tu nikemee, hii inatakiwa nivunje, hii inatakiwa niingize pamoja na kufunga. Siku ngapi? Siku mbili, siku tatu. Hii inatakiwa nifunge na mpaka siku 7. Hii inatakiwa niambatanishe na sadaka. Hii inatakiwa yani hayo sasa unaanza kujifunza kwenye maisha yako ya kila siku unavyo practice kwa sala zote aina mbalimbali. Hii inatakiwa nifanye tu maombezi hii kwa sababu huyu kijana wangu au huyu ndugu yangu natakiwa tu nianze kumfanyia maombezi, intercession.
Ni si, na wakati na si na msi Mungu kwenye kitu gani? Namuomba Bwana kwenye kitu gani? Na wakati naomba pengine nasimama kwenye ahadi, kuna kitu gani ambayo Mungu amesema juu ya maisha ya huyu hapa? Sasa unapokuwa unafanya mara kwa mara, ndio Mungu anakutrain kuwa mtu wa maombi. Haleluya. Swala la maombi halitakiwi kuwa la watu fulani. Ili mradi umeokoka, ili mradi wewe ni Mkristo, wewe na mimi tunapaswa kuwa ni waombaji. Kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao tayari vita vinaendelea. Yaani sasa hivi ni kama wewe unachukuliwa unapelekwa pale Israel au Iran. Tayari vita vinaendelea, kwa hiyo unatakiwa uweze kushiriki hivyo vita. Anasema we wrestle. Yaani tayari tuko kwenye mieleka, tuko kwenye mapambano. Sio kwamba kuna siku hatupo. Tayari tuko kwenye mapambano. That means unatakiwa uwe ni mtu unayeweza kuomba. Jambo la pili kwenye issue ya maombi, amesema maombi ya aina zote, ambayo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili unasema baadhi hapo. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hizo ni aina mbalimbali za maombi: dua, sala, maombezi, shukrani. Kwa hiyo unaweza katika hii vita, kuna vita nyingine haihitaji kukemea, haihitaji kuvunja, haihitaji sijui nini, inahitaji tu kufanya niite shukrani, maombi ya kushukuru tu, maombi ya kushukuru. Ndio mara nyingi tukifikaga kanisani hapo unaweza ukashangaa tunatumia muda mrefu kushukuru. Unaweza kufikiri hawa watu wanapoteza muda nini? Hiyo habari ya kushukuru ina nguvu yake, ina nguvu ya kwake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Sasa kama umeshaingia malangoni mwake tayari uko salama, ndio umeshashinda vita hivyo. Kwa hiyo kuna mambo tunaanza kumshukuru Mungu. Shetani anashangaa, huyu jamaa nimemshambulia huku, nimeshambulia biashara yake, lakini hapa nashukuru. Yaani hilo unavyoshukuru, kuna shughuli zinaendelea huko kwenye kambi ya giza kushambulia kwa kushukuru kwako tu. Tulisema hapa mambo ya rohoni hayana logic ya kimwili sehemu kubwa. Yaani unaweza Mungu akamwambia tu hili jambo unapaswa tu kushukuru. Lakini ukasema hili labda natakiwa nifanye hivi. Yeye anakuambia hili jambo linatakiwa tu wewe ushukuru. Katika kushukuru ndio unashinda hivyo vita. Lakini hayo utayajuaje kama hautakuwa mbobezi kwenye eneo la maombi? Hebu weka mikono yako kifuani. Sema, Ee Roho Mtakatifu, nifundishe jinsi ya kuomba. Kitabu cha Warumi 8:26. Warumi 8 mlango ule wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui jinsi itupasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio maana sasa pale anasema hivi, kwa sala zote na maombi mkiomba katika Roho Mtakatifu. Sasa ili maombi yaweze kuwa na maana, yaweze kuwa na nguvu, lazima hayo maombi yawezeshwe, yawe inspired, yasimamiwe, yasukumwe, yaongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye muhusika mkuu. Ndio maana tulimuomba hapa mwanzoni na pengine tutamuomba tena. Roho Mtakatifu ndiye muhusika mkuu katika hii habari ya vita. Yeye ndiyo Bwana wa majeshi. Yeye ndiye anajua ufanye vipi uishinde. Yeye ndiye anajua uombe namna gani. Anasema kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu, kuna mambo hatujui jinsi inavyopasa kuomba. Inavyopasa kuomba, niombe vipi? Niombe muda gani? Niombe kwa namna gani? Niambatishe na kitu gani? Hayo mambo huyajui. Nikae zaidi namna gani? Kwa sababu unaweza kuwa unaombea jambo labda uko kwenye kuharibu kazi fulani, kuharibu kazi fulani. Utawezaje kujua kwamba vitu vimeshatokea? Kwa sababu sio watu wote wanaweza wakapewa tu maono wakajua kazi imeisha. Kuna namna ambavyo kumbe Roho Mtakatifu katika naomba anaweza akanishuhudia ndani, akanipa tu amani kwamba jambo limeshatatuliwa. Unaweza kuwa unashughulikia jambo, unavunja, unatengeneza, unavunja, unatengeneza, nitajuaje kwamba limekamilika? Unaweza ukakurupushwa tu usiku, anza kushughulikia jambo fulani, unaanza labda ulikuwa kuna ndoto imeisha hapo, afu umeamka tu na maombi yanaanza hapo. Labda kulikuwa kuna jambo fulani kama la ajali. Sasa utajuaje kwamba hiyo ajali imeshaibetua? Wakati unaomba, Roho Mtakatifu sasa ndio atakushuhudia ndani yako kwamba kuna amani, kuna kauhuru fulani utakapata ndani yako kwamba now it is done. Kama akajatokea bado kuna mzigo, manake hilo jambo haujalitatua. Litafutie tena kona, litafutie tena kona mpaka upate amani, uhuru fulani utokee ndani ya moyo wako. Ndio hilo jambo, sasa liko safi. Unaweza kumuona Yesu ameenda mara ya kwanza, naomba Baba, haija clear. Mara ya pili haija clear. Mara ya tatu, ilivyokuwa mara tatu nakajua tayari sasa nimesha tayari.
Iko vizuri. Sasa tutasema twende tumface sasa huyu ambaye anakuja kunisaliti. Tuko tayari. Amkeni, amkeni twendeni. Baada ya kupata ile amani ndani yake kwamba iko vizuri. Maana wakati anaenda kwenye maombi akasema moyo wangu na roho yangu ina huzuni nyingi, niko kwenye taabu sana hapa. Lakini baada ya kuomba akapata ile breakthrough. Ndio akajua sasa hivi vita nimeishinda. Kwa hiyo unaweza ukaishinda vita ukiwa kwenye chumba chako cha maombi, ndani huko ndio unashinda vita. Alafu sasa ndio unaanza kuishi maisha, ndio unaanza kuona sasa udhihirisho wa hivyo vitu. Kwa hiyo maombi ya namna hii lazima ujifunze kuisikia, kusoma uso wa ndani yako. Niite hivyo. Kujifunza kusoma mambo ya ndani. Sababu kama kuna vitu vinatendeka kwenye kijiji chako, kuna vitu vinatendeka kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, utavijuaje vimeshafanyika au bado havijafanyika? Nimeshaikamilisha. Usiseme tu nimeshaomba. Hatuombi tu kukamilisha ratiba. Tunaomba kwa kupata uhakika kwamba tayari viko vizuri. Haleluya. Hata hii kwa mfano ya kuombea wagonjwa hapa. Kuna wakati unaweza ukamwombea mgonjwa and then wakati umemwekea mkono moyoni ukasikia sasa kuna umepata amani kwamba it is done. Ukishapata hiyo amani wewe usiendelee sasa, mwambie he, niambie matokeo yakoje, unajisikiaje? Nyanyua mguu, fanya kitu fulani. Usifikiri mpaka kionekane nje. Unatakiwa ujifunze kusoma uso wa nini? Wa ndani. Uwe mjuzi wa ndani. Kwa sala zote mkiomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoomba, unaomba pia huku ukiwa unamsikia Roho Mtakatifu anakuelekeza vipi. Vunja hiki, haribu hichi, panda hichi, ngoa hichi. Kwa hiyo unaomba huku ndani unasikiliza hiyo sensitivity, yani huo usikivu lazima uwepo. Sababu siwezi kufundisha sasa katika vita ya kiroho ya aina hii, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu viko namna tofauti. Jambo ambalo linamtokea labda dada yangu kwenye biashara yake na jambo linamtokea mama yangu kwenye biashara yake, namna ya kuyatatua ni tofauti, namna ya kuombea ni tofauti, lakini atakayekusaidia ni huyo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako wakati unapoomba sasa. Kwa hiyo unaomba huku ukiwa unatengeneza uhitaji wa maongozi yake kwenye ishu husika. Haleluya. Na tujifunza hapa jana kwamba kuna mambo ya kumsihi Baba na kuna mambo sio ya kumsihi Baba, ni mambo ya kuamuru mlima ung'oke. Hayo sasa ni matamko, sio tena kumsihi Baba naomba. Hiyo kuna mambo ya kusihi kwa Baba, lakini kuna mengine hayahusiki na Baba, yanahusika na wewe. Unatakiwa uyatamkie mazingira yako, utamkie ulimwengu wako, uliamuru giza liondoke, nuru ingie, uamuru mlima ung'oke, kitu kipya kifanyike pale. Kwa hayo yote yanategemeana na jinsi tunavyoomba katika Roho Mtakatifu. Na dimension ya pili ya kuomba katika Roho Mtakatifu ndio kuomba katika lugha. Sasa hiyo ni nguvu nyingine sana hapo. Kwa sababu hiyo kwanza inamchanganya adui, hajui unaomba kutokea wapi, yeye anashangaa tu missiles zinarusha, anashangaa tu mabomu yanadondoka na bomu yanadondoka tu, anashangaa imetoka wapi? Anakusikia tu Lanson kera boshelebe shinana, yeye anashangaa vitu vinaharibika tu huko. Lakini ya kuomba Kiswahili pengine anaweza kujua, sasa hapa anataka ameanza ili atanifikie, kwa hiyo anaweza kujipanga panga. Lakini kunena kwa lugha tayari umeshabadilisha mita bendi, anashangaa tu vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, vitu vinangolewa, watu wanabadilishwa, watu wanabadilishwa. Ndio maana unapokuwa kwenye kunena kwa lugha, tumia muda wa kutosha, tumia muda wa kutosha, tumia muda wa kutosha, zama zaidi. Kwa sababu inaenda kwa stage. Haleluya. Yaani unapoanza kunena kwa lugha inaenda kwa stage, unakuwa hapa. Unavyoendelea inapanda, unavyoendelea inapanda, unavyoendelea inapanda. Kwa jinsi unavyoendelea, unavyospend enough time, muda wa kutosha katika uwepo wake kwenye kunena kwa lugha, ndivyo ambavyo unapanda viwango vya ushirika na Mungu na vya kushambulia hiyo issue ambayo unadili nayo. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja wetu ajikite katika swala zima la maombi. Haleluya. Of course Paulo akamalizia kusema muombe, mniombee, muombee watakatifu, muombee, mniombee mimi kufanya kazi. Kwa hiyo mbali na kujiombea wewe, kuna mambo ambayo hayataki tena kuhusiana na wewe. Ujifunze pia kuwa usiwe mbaili unajiombea tu mambo yako na familia yako. Anza kupanua mipaka, fungua, anza kuombea watakatifu, anasema hapa, anza kuombea watumishi wa Mungu, anza kuombea kazi ya Bwana, anza kuombea kanisa, anza kuombea taifa. Funguka, toka nje, usiishie tu kwenye kiduara cha familia yako. Naomba watu wa Mungu tusimame. Muda umetuishia. Haleluya. Tusimame waombaji, tusimame waombaji. Tusimame waombaji. Tusimame waombaji. Nasubiri wengine wasimame, nasubiri wengine wasimame. Tuwe wote tumesimama. Asante sana.
Wakati namalizia, nilianza na kitu kinachosema usilale usingizi wa kiroho. Kwa hiyo Paulo katika hii maombi anasema hivi, mkikesha kwa jambo hilo. Hebu sema kukesha. Naomba useme kukesha. Anasema na kudumu. Kwa hiyo na kudumu na kapo. Kwa hiyo jifunze haya mambo ya kudumu kwenye hichi kitu cha kimaombi. Kesha kwenye ile, uwe na kukesha, uwe active. Usipoteze. Naomba tuinue mikono yetu juu. Sema, Mungu Baba, asante kwa Roho Mtakatifu aliyepo ndani yangu. Yeye aliye mwalimu bora kuliko walimu wengine wote. Yeye aliye mshindi wa vita kuliko washindi wengine. Yeye aliye jemedari mkuu kuliko majemedari wote. Yeye aliye Bwana wa majeshi wa majeshi yote. Asante Roho Mtakatifu uishie ndani yangu. Neema ya maombi iachilie kwa wingi ndani yangu. Unifundishe kuomba kama Bwana Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Nipe nguvu ya kuomba, nipe neema ya kuomba, niweze kuziachilia silaha zikafanye kazi yake. Unipe kukesha, unipe kudumu, nivipige vita vizuri vya rohoni. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, nifundishe kupigana vita kupitia maombi. Fanya maombi hayo sasa. Msihi Roho Mtakatifu tena katika hili jambo. Baada ya kulielewa, kiwango chako cha maombi kipande juu zaidi. Sio kile cha mwaka jana, sio cha Januari. Grow into the life of prayer. Grow into the life of prayer. Kuwa, hata kama wewe ni mwanaume, unatakiwa ukue. Wewe ni binti, kuwa, uwe mwombaji. Si Roho Mtakatifu akuwezeshe sasa. Aondoe vitu yasiyofaa. Aondoe maganda, mavitu yasiyofaa ambayo yanakusababisha usiwe mwombaji. Yes. Mwambie Roho Mtakatifu, toa magamba ndani yangu, toa magamba ndani yangu, toa magamba ndani yangu, nifanye kuwa mwepesi sasa katika maombi, niingize kwenye another level, another dimension ya maombi. Niweze kukusikia, niweze kuomba na kuona, ili tuweze kuomba sahihi, tuweze kuona hicho tunachokiombea, tuweze kujua maongozi yake. Kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa naomba, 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 na hebu kaangalie, kaangalie. Kwa hiyo lazima kuweza kujua ninachokiomba kinaendelea vipi, kuweza kukiona ni katika roho hicho. Ni katika roho. Prophetic eye, kuweza kuona hichi kimetokea. Na kabla ya kushambuliwa tuweze kushambulia sisi. Sio kitu ndoa imeshapigwa na kupigwa na kupigwa. Tunaanza kuliona jambo kutokea mbali. Tunaliona jambo kutokea mbali, tunalishambulia kutokea mbali. Haleluya. Hebu tuinue tena mikono yetu juu. Sema, Ee Roho Mtakatifu, naomba uongeze ndani yangu usikivu wa sauti yako. Ongeza ndani yangu usikivu wa sauti yako. Masikio yangu yasikusikie wewe, macho yangu yaone vyema. Kila ninapoomba niweze kukusikia vyema. Sauti yako ikawe wazi zaidi kuliko sauti ya adui au yale yanayoendelea duniani, bali wewe ukawe na sauti toshelevu ndani ya moyo wangu. Hebu omba maombi hayo sasa tena.